Vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, wakili msomi, na hapa tunakwenda kujuzana kwenye kile ambacho kinaendelea kunako klabu yake. Mimi naitwa Rama Handano Finest, mjini sina shamba. Nyuma ya kamera amesimama mtu mbali kabisa, the bad man himself, hakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Kaka, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema, ni siku nyingine tena.
Kwema kabisa. Mbona uniambii Bwana Yesu asifiwe?
Bwana Yesu asifiwe.
Salamu zote ni za kwetu hizo.
Ushaanza mbona mapema sana
Hapana, salamu zote ni za kumtukuza Mwenyezi Mungu, ni za kwetu.
kweli? Hakika
Kwa hiyo lazima tuzitumie.
hapo nimeghafilika wote.
Tunaongea na Watanzania.
Yes,
Kwa hiyo hatuwezi kusema salamu alaikum bila.
hii ndio raha ya kufanya interview na wakili msomi
Karibu sana.
bana. Tuanzie hapa, mambo yamekuwa ni mengi kwa Zimbwe Junior, mchezaji wenu ambaye alikuwa ni pendwa, umri mrefu yuko pale, takriban miaka 10 na zaidi anahudumia katika klabu yenu kwa kiwango kile kile ambacho hakishuki, na inavyosemekana Young Africans tayari wameshaipata saini yake
Ni jambo zuri kama wamepata saini yake, ni jambo zuri pia. Atawasaidia. Atawasaidia si kwa ubaya. Na sisi wala hatuna tunachomdai Zimbwe. Hakuna kwa kweli.
na mmeridhika moja kwa moja.
Kwa nini tusilizike na mipango ya klabu?
Kuna namba 3 sasa hivi pale wakili.
Ukivunja nyumba maana yake unahitaji kujenga gorofa. Pia japokuwa gorofa pia ni nyumba, lakini ukivunja nyumba unahitaji kujenga gorofa.
Ndio
Kwa hiyo kama unahitaji kujenga gorofa, lazima uvunje nyumba ya chini, huwezi kuipandisha juu.
Nouma mmemuondosha, mnasema kwa makubaliano ya pande zote mbili, na Tshabalala naye itakuwa ndio hivyo hivyo.
Hili ndio swali la kujiuliza wana Simba wengi ambao wanasema kwamba Simba haifanyi usajili, Simba haina hela. Tunawezaje kuvunja mikataba ya wachezaji? Tunawezaje kumuondosha Nouma mwenye mkataba? Tunawezaje kumuondosha Mavambo mwenye mkataba, hali ya kuwa Simba haina hela ya kufanya usajili kwa mujibu wa wao waandishi uchwala? Tunawezaje kufanya hivyo vitu alafu unadiriki kusema kwamba Simba haina hela ya kufanya usajili?
Sasa watu wanaona mpo kimya na namba 3 zote hazipo. Nouma ameondoka, Tshabalala ameondoka, alafu bado mpo kimya, hatujui mnaenda wapi.
Kwanza jambo la kufurahisha, tunafurahia kwa wale wakaza mafuvu waendelee kukaza mafuvu, na ninachousii uongozi uendelee kuwa kimya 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 mpaka pale tutakapofanikisha majambo yote. Sisi tutakuwa na subira, tutawasubiri viongozi. Tunaamini kabisa kutokana na haya machaguo wanayoyafanya watakuwa bora zaidi ya wale ambao wanaondoka. Hatuna mashaka kabisa.
Hamkawi kusema uongozi ulikuwa kimya wakati wa usajili, hautuambii wanamleta nani, wanatushtukiza, wanatuletea wachezaji ambao hawafai. Hamkawi wakili nyewe kuzungumza hivi.
Kuna vitu vingi ambavyo vinapikwa na hivi vitu ndivyo ambavyo vinatufanya sisi tuwe kimya. Moja ya hivyo vitu, kila mchezaji sasa hivi anahusishwa na Simba. Sijui unanipata?
Nimeona hicho kitu.
Kila mchezaji Simba wanashindwa kumsajili. Umeelewa eh? Hizo propaganda sintofahamu ambazo zinatengenezwa ndizo hizo ambazo zinatufanya tuwe kimya.
Lakini Tshabalala si mmeshindwa kurenew mkataba?
Hapana. Ngoja nikutolee mfano wa kitu kimoja. Mimi ni mfanyabiashara, si ndio? Unakuja wewe kwenye biashara yangu unauliza. Nafikiri unanikutaga ofisini pale.
Ndio, viatu, nguo.
Si ndio? Sasa kiatu bei gani? Nitakwambia 130,000. Wewe utaniambia mimi nina 15,000 bwana. Wewe una nia na hiyo na hicho kiatu au umekuja tu kuni jokes?
Hapo ni jokes kaka.
Jokes eh? Sasa kama unajuaje kama Zimbwe si tumemwambia kwa sasa hivi wewe unahitaji kupunguza kiwango cha mshahara kutokana na age yako.
Mpunguzie mshahara.
Tumpunguzie mshahara. Zimbwe anasema mimi nataka kupandisha. Si tunamwambia wewe sisi tunapunguza. Tuna nia na Zimbwe au tuna nia ya kujenga timu kwa misingi mingine?
Si pesa hapo imekataa, imegoma.
Pesa? Kwa nini ulisema kwenye biashara yangu ya kiatu unanitania? Sio pesa iligoma.
Sasa tunarudi kwenye mpira, wakili msomi.
Tunarudi?
Kwenye mpira.
Ndio maana nilikutolea mifano hai ya kibiashara. Mpira ni biashara.
Lakini mara nyingi wakili ukifuatilia kwenye hawa wachezaji, kadri siku zinavyozidi kwenda mchezaji ndio mshahara unaongezeka, urudi chini. Tukiangalia Cristiano Ronaldo, umri umeenda mkubwa na kiwango chake pia sio kile kama cha zamani, lakini ndio pesa imezidi gharama yake ya kusajiliwa.
Okay. Cristiano Ronaldo anacheza timu gani?
Al Nassr.
Iko nchi gani?
Uarabuni huko.
Uarabuni eh? Sasa hata Zimbwe akitoka hapa akienda Vietnam, mshahara utaongezeka. Lakini ndani ya ligi, nisikilize sasa.
Kwa hiyo mfikiri kwamba nyie hamna pesa ya kumbakisha Zimbwe ndio maana.
Nimekuuliza Cristiano Ronaldo anacheza wapi? Kwani Ronaldo hataki kucheza Man U?
Hataki kucheza Barcelona yule.
Kwamba unamaanisha hawezi kuendana naye.
Anaendana na kasi ya Barcelona? Haendani nayo. Sasa hata Zimbwe haendani na kasi ya Simba sasa hivi, inawezekana kwa msimu ujao au kwa misimu ijayo.
Hata ligi yenyewe haimudu sasa. Ndio mnasema hayo saizi.
Nisikilize kwanza nikwambie, namba zinaongea. Sijui unanipata? Namba zinaongea.
Lakini wakili,
Kamwangalie Zimbwe wa msimu uliopita akicheza mechi dakika 90 na akicheza mechi dakika 60 mpaka 70. Yaani mechi acheze dakika 60 mpaka 70. Acheze dakika 90. Sio Zimbwe wa miaka mitatu. Lazima akicheza dakika 90 lazima kutavuja tu. Hatuwezi kukupandishia mshahara unavyotaka wewe au dau la usajili. Lazima tushuke kama wewe unavyoshuka.
lakini pia inasemekana alikuwa anawadai, ndio maana yeye na wakala wake kuna milioni kama 85 hivi alikuwa anaidai Simba.
Tudai nini? Yeye na wakala wake wanaidai Simba. Inasemekana. Sasa mimi manake nitakuwa naingia kwenye tetesi za kuzungumzia inasemekana.
Sasa ni ukweli akizungumzwa yanatokea wakili.
Toa confidence kwamba anawadai. Kama Zimbwe ameondoka kwa sababu anatudai, niambie Zimbwe ameondoka kwa sababu anatudai. Mimi hizo taarifa sina.
Sababu kubwa ya kuondoka ni nyie kushindwa kurenew mkataba wake kwa pesa ambazo anazihitaji.
Kwa pesa ambazo kwa ilitakiwa tuwe tayari kwamba akituambia Zimbwe anataka B basi sisi tumpe.
Sasa Tanzania hii fullback gani namba 3 ambaye anaweza akamuondosha?
Kumbe Tanzania sisi hatupo kwa sababu ya Tanzania kaka.
Nijibu kwanza.
Sisi tupo kwa sababu ya Afrika. Malengo ni kufanya vizuri kwenye ngazi za klabu bingwa barani Afrika. Usajili ambao tunafanya msimu huu wa kuiendea klabu bingwa barani Afrika
Lakini kwa mashindano pia ya CAF Zimbwe ikafanya vizuri msimu huu.
kwenye mashindano ya CAF Confederation, sio CAF Champions League.
Ya CAF. Kombe la shirikisho. Lakini si mashindano ndo hayo hayo. Nilisema mashindano ndo yale yale tu.
Mashindano yote ni ya CAF. Yaani unaweza compare kombe la FA na kombe la ligi kuu.
Yote si mashindano ya CAF lakini.
Unaweza kukompea kombe la CRDB na kombe la NBC. Na kuuliza wewe, yote si mashindano ya TFF?
Mashindano ni tofauti ya TFF.
Sio mashindano ya TFF? Sasa unaweza kukompea mashindano ya Chani na mashindano ya AFCON?
Kwa hiyo unakiri kwamba Tshabalala ameshuka kiwango sasa hivi.
Hilo liko wazi. Hilo liko wazi na isitoshe sasa. Simba umeona usajili wanaofanya miaka 23, 25.
Alafu mwisho wa msimu mnawafukuza.
Sawa. Sio dhambi. Sio dhambi kumfukuza mchezaji. Ngoja nikukumbushe kitu. Inawezekana nyinyi mkawa mnasahau sana.
Nikumbushe wakili.
Yanga wakati inaenda kwenye misimu ya kutengeneza hii timu tunayoiona, waliwaondoa Juma Abduli, waliwaondoa Kelvin Yondani wakiwa masnia kwenye timu. Kweli si kweli?
Kweli?
Kwa nini waliwaondoa? So walikuwa na sababu zao za msingi. Kwa nini Simba inapoondoa wachezaji na kuwa na sababu zao za msingi nyinyi mnagomba? Mnataka tuendelee kuteseka?
Hamjatuambia wakili hizo sababu za msingi.
Yanga walisema
Lakini tulihoji kote.
walipomuondoa Yondani, Yanga walisema, waliwaambia.
Tulihoji pia. Kama tunavyohoji.
Haya, niambie sababu ya Yanga walimuondoa Yondani kwa sababu gani?
Walikuwa wanatengeneza timu.
Sasa na sisi tunatengeneza timu.
Nyinyi mmekataa hiyo kauli sasa hivi.
Tumekataa vipi wakati sisi tangu msimu uliopita tunakwambia tunajenga timu? Nyinyi mnaandamana. Tukimuondoa si nani Zimbwe mnaandamana. Tukimwacha Mavambo. Yanga walitimua wachezaji zaidi ya 10 waliowasajili msimu uliopita. Yaani msimu wa mwaka jana wamesajili. Msimu wa kina Sibomana. Sijui mnakumbuka? Wote wamekata Yanga. Wakina Yondani, wakina Juma Abduli, wakina Metacha, sawa. Yanga wamewahi kumuondoa. Sawa, yani Kibangala yupo kwenye piki, amewapa ubingwa, MVP wa msimu. Yanga wamemuondoa. Mlioji kwa nini?
Tulihoji ndio.
Wamewaambia kwa nini?
Yule alikuwa na sababu za nje ya mpira.
Nje?
Ya mpira.
Unajuaje viongozi wa Simba wanapomwacha Zimbwe? Hadi wewe uje ugombe kwamba Zimbwe mchezaji. Nani ajui Zimbwe mchezaji bora?
Kama unataka kuniambia Zimbwe ameigomea Simba.
Sijui, inawezekana kama anatuharibia wachezaji wetu wanaokuja kwa kualisha matango poli. Nimesema sijui, inawezekana. Sijasema anafanya hivyo. Usininukuu vibaya. Najaribu kutafuta sababu ambazo viongozi wanaweza wakafanya kuwaondoa hao wachezaji. Kwa nini nyinyi mnagomba au mna maslahi na hao wachezaji wakibaki Simba?
Wakili tunahoji tupate taarifa kutoka kwenu.
Je, mnahoji hao wanaoachwa timu zingine?
Tumehoji ndio wakili.
Mmepewa majibu?
Wewe ndio unakataa kulipa majibu.
Umepewa jibu gani alipoachwa Juma Shabani?
Inasadikika walikuwa na organize wale kwamba Juma Shabani yani Kibangala wanawashawishi wachezaji wa Kigongo waongezewe mshahara.
Inasadikika.
Ndio kilikuwa kinaendelea hicho Jangwani kipindi kile, kwa majibu ambayo tuliyapataga. Ndio maana sasa hivi na sisi tunauliza kuhusu nyewe, kuhusu Tshabalala.
Kwa mimi nikisema inasadikika, Zimbwe anaweza akawa moja ya watu kwa sababu ana miaka 11 ndani ya Simba. Kwa hiyo ana uwezo wa kutumia hiyo nafasi na kuwashawishi wachezaji wetu wengine wanaokuja kufanya matukio yasiyoridhisha ndani ya klabu. Wewe unakataa vipi? Wanaotuletea wachezaji ni viongozi, wanaowaondoa ni viongozi. Sijui unanipata?
Na timu ikifanya vibaya mnawalaumu viongozi hao.
Alaumiwe nani? Ulitaka alaumiwe nani? Alaumiwe Balesa mwenye Azam?
Mbona kama hamueleweki vile, mnataka nini?
Kwa nini hatueleweki? Labda wewe sema hutuelewi. Sisi kama tunalaumiana nyumbani kwetu, nyinyi shikeni majembe mkalime.
Sasa wakati huo hao wakilaumu viongozi, kuna wengine hawataki viongozi walaumiwe. Zinakuwa ziko pande mbili kama kinachoendelea sasa hivi.
Sasa kuna kulaumu na kuhukumu. Sijui unaelewa? Kuna kulaumu na kuhukumu. Kuhukumu kama vile kuna wachache wanaohukumu kwamba Mangungu ondoka, unatuhujumu, unaitumikia Yanga, hao wanahukumu.
Na wengine
Mangungu ondoka masivyo, hatununui jezi, hatuendi uwanjani, hao wanahukumu. Kulaumu yupo tu anaulaumu, bwana uongozi, bwana mnafanya uzembe bwana. Bwana imarisheni bwana miundombinu ya kiuongozi. Huyo ujue analaumu. Sawa eh? Alafu kuna mtoa maoni. Viongozi boresheni hapa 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 hapa. Huyo anatoa maoni.
mbona tunaona upande ambao una hukumu kama unavyosema, na upande mwingine unasema kwamba viongozi hawana shida.
Wote wanaipambania kuijenga Simba. Lakini yule anayehukumu inawezekana anahukumu vibaya kwa sababu kuna sifa ambazo anazisambaza, kuna vitu ambavyo anavisambaza. Sisi kama Simba wenye akili hatuviungi mkono, hatuvitaki.
Kati yenu nyie kuna ambao waliumizwa zaidi baada ya Moussa Balla Conte kusajiliwa na Young Africans. Ikisemekana kwamba Simba pia walikuwa na muhitaji, wameshindwa nguvu kwa upande huo. Lakini kuna wengine wanaosema sio kweli, ule ni mtego tuliowekea Yanga, wakijichanganya Musa hamna kitu. Nilisikia pia GB64 akizungumza hivyo.
Ya inawezekana kwenye uelewa tunatofautiana wa kimpira. Sawa eh? Unajua kwa msimu huu kocha Fadlu Davids ndo anafanya usajili wa Simba. Sijui unanipata?
Naenda kumhitaji Balla Conte.
Alafu na yeye ndo amemhitaji, lakini bado anajua kabisa dau la Balla Conte analofanana nalo ni kiasi gani.
Balla Conte.
Hawezi kuwaingiza mkenge, yule sio dalali ujue.
Hapo ni issue
Yanga kuna madalali.
ya pesa.
Nisikilize kwanza. Kocha wa Simba, si tumeshawahi kuwa na makocha wengi sana.
Ngoja kwanza wakili. Hapo ni issue ya pesa.
Pesa imefanyaje?
Mpaka mkamkosa Balla Conte.
We pesa unayo huna?
Nijibu kwanza wakili.
Pesa unayo huna?
Kwa mujibu wa maelezo yako ni swala la pesa.
Value ya Balla Conte unaijua? Sawa, turudi Kiswahili. Thamani ya Balla Conte unaijua?
Young Africans wamemchukua kwa dola 180,000.
Kwa hiyo tushindane hela. Tushindane hela.
Si mchezaji mzuri?
Tunajua hela yao wanaipataje?
Si mchezaji mzuri?
Kama hela zao ndo wanatoa wajinga wananunua matofali. Yaani nyumba yake hajamaliza kaenda kununua tofali la kumpangia mchezaji. Sasa kama hela yao wanaipata hivyo, si tunajuaje sasa? Tuwaige hao ili iweje?
Ni kweli mlishindwa kwa sababu ya pesa.
Hatujawahi kushindwa sisi kwenye usajili. Ila tunaangalia matakwa ya kocha, matakwa ya viongozi wetu, matakwa ya Simba ndio ambayo yanafanyiwa kazi.
Lakini
Balla Conte, ngoja nikwambie kwanza.
Balla Conte ni takwa la kocha wakili.
Takwa kakwambia yuko mmoja kwenye hilo eneo, alikuwepo yeye peke yake.
La kocha.
Alikuwepo yeye peke yake. Yule ni chaguo namba 3 kwenye viungo watatu ambao wameweka kwenye karatasi yake.
Sawa, lakini hao wawili nani na nani?
Fadlu Davids.
Wawili ni wapi na wapi?
Sasa umeona sasa tamaa zako? Umeona tamaa hizo? Kuwa na subira kaka.
Sasa ndio toe hizo hizo.
Acha tamaa. Yule ni chaguo namba 3. Na haijaja kwa bahati mbaya chaguo namba 3 kwa sababu sawa. Miaka yote Balla Conte anacheza. Hana goli, hana assist. Hajaifikisha timu popote. Yaani msimu mmoja wa Yusuf Kagoma umemzidi Balla Conte wa misimu yake miwili ya faction.
Lakini yule ni kiungo mzuiaji, haina maana kwamba asipofunga ndo ni mbaya, asipoassist ndo ni mbaya.
Kwani Kagoma kiungo nini? Kwani tunaposema Yusuf Kagoma, ninapomtaja Yusuf Kagoma kiungo mshambuliaji,
Yeye pia ni defensive midfielder, lakini
ameshindwaje kuzuia pasi ya Yusuf Kagoma? Balla Conte ameshindwa kuizuia pasi ya Yusuf Kagoma inayoenda kumkuta Kibu Dennis. Na Kibu Dennis anafanya jambo la maana. Tunachukua pointi 3.
Balakonte si yupo ndani ya kiwanja?
Lakini ukisema hivyo wakili, na mimi nitakwambia Kagoma huyu ndo alishindwa kuwazuia Yanga hadi wakawafunga goli 2.
Kagoma alikuwepo Balakonte?
Nakwambia hivi, ukisema Balakonte kashindwa kuzuia pasi ya Yusuf Kagoma, nitakuuliza hata Yusuf Kagoma ndo huyo ambaye alishindwa kuwazuia Yanga wakati mmefungwa 2.
Ndio. Na ndio maana nakwambia kiungo Balakonte, Yanga wamefanya ujinga.
Kwa nini?
Wamemwacha kiungo bora, wameenda kuchukua zagazaga.
Kiungo bora yupo aliyomwacha?
Si Khalid Aucho.
Kwani Aucho ameshaacha?
Sasa Yanga wanaweza kumpa hela anayoitaka kwa kazi anayoifanya? Anaenda zake kuchota hela kama ulivyosema, japokuwa hawezi kwenda Simba, hawezi kwenda Al Ahly, lakini anaenda huko Vietnam, sijui wapi, anaenda kuchota hela. Ndio maana nimekwambia hata Zimbwe angetaka kwenda kuchota hela angeenda huko Masokweni.
Kwa Simba ameenda kuchota hela Yanga.
Sasa kuna Chama sikachota. Wewe huna kumbukumbu? Wanamtaka msimu huu. Mkude sikachota, huna kumbukumbu? Wanamtaka msimu huu. Oku si alienda kuchota hela, huna kumbukumbu?
Mwenda.
Wamemtaka. Nisikilize sasa kwa makini, hatujui huyo. Sawa eh? Maana naona unakatisha katisha tu. Sijui umeelewa. Juma Kaseja akachota hela mara ngapi kwa Yanga? Hivi unanielewa?
Lakini kwenye swala la kuchota hata huko kweli wanachotaga wengine.
Kama nani?
Niyonzima.
Tumemtoa Yanga, Niyonzima akafanyaje?
Alikuja kuchota
Katufikisha robo finali. Ina maana wewe namba za Niyonzima Simba usijui? Niyonzima Boko, Niyonzima Boko, Niyonzima Boko, Chama kambani. Umeisahau vita anakufa. Unasemaje? Haya, Chama kawafanyia nini? Tuambie sasa.
kawapa mataji CRDB, kombe la ligi.
Ndio inafanana na ukijua. Ndio inafanana hela ya Chama. Jamani, tusiwe tunachekesha.
Lakini wakili, kwa nini mmemwacha Mavambo na inasemekana ni mchezaji mzuri pia ukiangalia namna ambavyo anacheza? Mmeachana, mmempa thank you Mavambo, mnaingia tena sokoni kutafuta mchezaji ambaye anacheza kama yeye tena.
Hayo ndio maswali ya kuniuliza. Sio unaendaenda tu.
Mimi sinaenda moja moja.
We nikuwekee sasa. Nikuwekee Failasufi Debra. Mweke mmoja kwenye kiteni pale.
Lakini usiongee.
Nimekuuliza Failasufi Debra. Mweke mmoja juu.
Lakini anacheza namba tofauti wakili.
Nimekuuliza hizo ni namba 10 sasa.
Kwani Debra alikuwa anacheza chini pia 8.
Hata Failasufi anao uwezo wa kucheza namba 10, namba 8, namba 6.
Lakini sehemu ambayo anafiti vizuri si namba 10 Faisal.
Hatutaki kufiti. Tena Faisali ana faida kubwa baada ya hivyo. Yaani unavyomuona Debra Mavambo na Faisal Salum wote ni aina hii.
Aina moja.
Namba 10 Debra anacheza, namba 6 anakaba, namba 8 anachezesha. Sijui umenipata. Sasa chukua
9 na 8.
si Faila na Debra waweke kwenye kapo moja, anza naye mmoja. Alafu nimekwambia sisi tunahitaji profile ya klabu bingwa barani Afrika.
Wewe kuniambia nyie rada zenu sasa hivi ziko kwa Faisal Salum Abdallah.
Hivi unajua kwamba klabu ya Simba ni klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika?
Nafahamu.
Unalifahamu eh? Sasa utapata picha gani tukaenda kuishia hatua ya makundi kama alivyo vilabu namba 12 huko 15, hatua ya makundi twende nje. Maana usitarajie Fernando.
Au sidharau hatua ya makundi, lakini wenzenu ndio lengo lao kubwa hilo.
Sasa si wenzetu, sisi sio malengo yetu hayo.
Majirani zenu.
Sisi hayo tumeishi mwaka 2018 ndo tulikuwa malengo hatua ya kufika makundi. Baada ya 2018, 19, 20 sisi malengo yamehama.
Lakini Faisal mtamweza gharama zake?
Kwani tunambeba mgongoni?
Nimezungumzia gharama sasa.
Kumsajili. Ndio maana nimekwambia Faisal ana miaka 27.
Inasemekana kwenye mkataba wake kuna sehemu inaitwaje ile clause of contact, sio wanasemaga hivyo wenyewe wataalamu.
Sawa? Nini? Hiyo bima
Kama bilioni
hata wakiweka B2.
mnawapa.
Tuna shida gani si? Hela kafu inaongea. Hivi unanielewa wewe? Si tumevuna hela kafu.
Kwa mnaenda kuvunja mkataba kwa Faisal.
Tunachaje sasa? Tunamwachaje?
Ibenge anamtaka kumtumia.
Ibenge? Yaani wewe timu Ibenge kama ni kocha Mano enda Azam. Ibenge. Ibenge aweze kumzuia Faisali. Una ni hivi unafanya masiara. Ngoja nikwambie kwanza daraja la Simba na daraja la Azam, daraja la Ibenge na daraja la Fadlu Davids. Ibenge ni Mkongo, Fadlu ni Msauzi.
Usio kaniambia Ibenge na Fadlu ndo ni bora.
Nisikilize sasa.
Wakitu tutagombana sasa hapa.
Nisikilize, hatugombani, tunaenda kwa evidence na data tu. Sawa.
Sawa.
Ibenge ni mwana finali wa msimu uliopita. Nani? Fadlu Davids. Finali wa msimu uliopita. Ibenge hatua gani?
Kombe la tufafanue.
Sawa.
Kombe la shirikisho.
Kombe la shirikisho. Ibenge hatua gani?
Ibenge alifika robo finali.
Robo finali. Unaona utofauti hapo?
Klabu bingwa.
Klabu bingwa robo finali.
Klabu bingwa barani Afrika.
Klabu bingwa barani Afrika.
Kwa majiant kule.
Robo finali. Ibenge ana misimu mingapi kwenye ukocha barani Afrika?
Misimu mingi, lakini pia analo ameshacheza finali ya
Fadlu moja ya vilabu vyake vikubwa kufundisha barani Afrika kwa msimu wa kwanza ni Simba Sports. Amesimama kama head coach. Sawa, eh? Ndio vilabu vikubwa. Msimu wa kwanza na wachezaji wa kuungaunga, wachezaji wadogo wadogo kama kina Debla, kina Valentino Noma, wakina Mashaka,
akina Mpanzu.